Hatukustahili kukuwa mahali tulipo, hatukustahili Baba, turudishe nyumbani, kwa sababu yale mambo ambayo tulikuwa tumefanya kulingana na maandiko hayo ni mambo ambayo kama ni mwanadamu wa kawaida hawezi kukaribisha, lakini Baba anaye huruma mchana wa leo, Baba ambaye yuko mbinguni ako na huruma mchana wa leo, yuko tayari kukupokea.
Yes.
Haijalishi vile watu wamesema, haijalishi hali ambazo umepitia ndani, Baba yuko tayari kukupokea, yuko tayari kukuvalisha viatu miguuni, yuko tayari kuvalisha pete, yuko tayari kukupatia vazi, akuondoe mavazi ya nguruwe, akuondoe mavazi yanayonuka, akuondoe hali ya
Oh, oh, ah. Asante Bwana. Oh, yes, Lord. Oh, Bwana. Oh, Bwana. Hey.
Ni Baba anayeweza kufanya haya.
Oh, thank you, Jesus.
Ndugu zako hawezi kufanya, maana ndugu walisikia vibaya, lakini Baba alikubali. It is only God who can accept you in your situation. You can be thinking, unaweza kuwa unanuka, unaweza kuwa umekataliwa unanuka, lakini ni Baba peke yake atakubali harufu hiyo, maana ni harufu ya mwanawe atasikia, hatasikia harufu ya nguruwe. Miaka ulizo nazo ungekuwa yale matendo ambayo umefanya, ungekuwa uliaga, ungekuwa ulipotea, lakini Baba wakati ulipokuwa umepotea ukitusi kazi ya Bwana, lakini Baba wakati amekuona jinsi ulivyo, wakati anakuangalia jinsi ulivyo, anaona mwana, haoni mali iliyopotea, haoni mali yake uliyopoteza. Yeye anaona mwana, anaona the blood that has connected you with him. Ni yeye peke yake. Vitu vingine vinaweza kuwa mmekataa, mambo yanaweza kuwa yameharibika, lakini yeye Baba anastahili kuabudiwa, yeye anastahili kupewa sifa na utukufu, kwa sababu yeye peke yake ndiye anaweza kupokea katika ile hali yako. You came here while speaking. Umekuja hali yako inanuka, ni nguo zimekufunika, ni nguo tu zimekufunika, lakini watu wakisikia ushuhuda wako ni mbaya, ni Baba peke yake anaweza kukubali. Wakupewa sifa na utukufu na heshima,
Heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
wakupewa sifa
Nakupewa sifa
na utukufu na heshima.
ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Ni nguvu za Baba. Haleluya. Inua mikono zako mbele za Bwana. The power of the Father vilifanya mwana huyu akakaribishwa. Sijui viatu mahali vilikuwa vipya, sijui mahali vazi jipya lilitoka. Biblia haisemi alienda sokoni, but my father is a provider. Aliandaa wakupewa sifa. Inua mikono zako, tukufu na heshima.
Heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Hakuna ambaye anaweza kuvalisha ring, ni Baba peke yake, maana yeye ndio anaweka covenant. He is the only person who can make a covenant with you. Na covenant yake inadumu milele. Ni yeye peke yake. Watu wengine watakuchafua jina, watasema vile wewe ulipoteza, watasema vile unanuka, vile unafanana nguruwe, lakini ni yeye. Wakupewa sifa na utukufu na heshima.
Heshima ni wewe, mwenye nguvu
Makofi, umetukubali.
Asante Bwana.
Tunakushangilia, umetukubali.
Mwenye haki Bwana.
Tunakuchapia shangwe na vigelegele.
Hesabiwa haki machoni pako.
Tunakupigia vigelegele.
Oh, hallelujah.
Umetukubali.
Thank you, Lord.
Umetukubali kwa udhaifu wetu. Umekubali makao haya.
Oh, yes, Lord.
Umekubali Mianzo 13. Umetukubali Bwana kwa Ayubu 14. Umekubali Bwana. Tufunike na vazi safi.
Oh, Bwana. Yes, Lord.
Tufunike na vazi nzuri.
Ndio Bwana.
Tuvalishe viatu miguuni.
Badilishe Bwana.
Tuwekelee pete Bwana.
Ndio Bwana.
Tukubalike kaa miguuni pako.
Yes, Lord.
Asante Bwana umetenda. Kwa jina la Yesu tunakushangilia na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Aseme mtu mmoja aseme amen. Kanisa sema amen. Haleluya. Simama.